Matumaini yetu ni kwamba mnaendelea kuwa waheri wa afya popote pale ambako mnaendelea kufuatilia habari zetu kupitia chaneli yetu hii, mtazamaji wetu na msikilizaji. Hatuna budi ya kuto kushukuru wewe kwa kuendelea kutembelea kwenye chaneli yetu ili kuendelea kupata habari ambazo zinazoendelea kujiri kwa saa na dakika kote ulimwenguni. Mtazamaji, katika siku ya leo tunakukaribisha mara tena kufuata habari zetu, na miongoni mwa habari ambazo zimeweza kugonga mwamba siku ya leo ni kwamba mapambano makali yameendelea kujiri katika maeneo ya Rugezi, sekta ya Mutambala, kati ya kundi la FABB dhidi ya vikosi vya waasi wa Ngumino wanaojiunga na Red Tabara kwa ushirikiano na M23 siku ya tatu hii ya tarehe 27 Agosti 2025. Vile vile tutakujuza habari zingine zisemazo kuwa meya wa mji wa Baraka amewataka wanafunzi wa darasa la nne la kikubwa wanaosubiri matokeo ya mitihani ya kitaifa hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wale wa eneo hili la mji wa Baraka kuwa watulivu wakati wa kusherekea alama zao, hasa kwa hali ya kutembea kiolela na pikipiki kwenye barabara kadhaa za mitaa, kwa vile kwa kuto kuheshimu sheria za barabarani. Mtazamaji na msikilizaji, kuna hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Basi tutakusii kama ndo bado mara ya kwanza kutana nasi kwenye chaneli yetu hii, ni vizuri kusubscribe ili kuendelea kupata habari ambazo zitakazoendelea kujiri kwa saa na dakika. Na hivi sasa wacha tuingie kwa undani wa habari zetu kwa siku ya leo. Tuanze na habari zetu za huko Kilembwe, kutathmini juu ya hali ya usalama ya sasa na pia kuomba raia kuwa na umoja wakati huu. Ndiyo ilikuwa moja ya lengo ya ziara ya kikazi iliyoendeshwa naye administrator wa tarafa la Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga katika eneo ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe mwanzoni mwa wiki tunayo. Zawadi Abandelwa Abambeni, mkuu wa sekta ya Lulenge, alipojiwa na chaneli yako hii, kwanza alianza kutoa mwangaza juu ya ziara yake administrator tarafa la Fizi katika maeneo anayoyaongoza.
Ni kweli unayouliza kwamba kama administrateur wa tarafa la Fizi ametembelea Lulenge na alifika tangu jana tariki 24 ya mwezi wa mnane mwaka huu. Alipokelewa kwa kishindo, kishindo kikubwa sana, na tukashukuru kwa sababu ni mara ya kwanza tangu mimi chef de secteur wa Lulenge kupewa madaraka na serikali kuu ya Kinshasa. Ni mara ya kwanza Mheshimiwa administrateur wa tarafa la Fizi Sami Badibanga Kalonji kutembelea sekta ya Lulenge. Tariki 25 Mheshimiwa administrateur alifanya kikao kikubwa ya Conseil de Sécurité élargi yenye ilikusanyisha wa chef de groupement wote watano wa sekta ya Lulenge, ilikusanyisha vitengo tofauti ikiwemo société civile zote, ikiwemo wamama, ikiwemo jeunesse ya Lulenge, ikiwemo wazalendo FARDC na PNC na maservise zote za leta zilikuwemo ndani. Kwa kweli message ilikuwa ni mbili tu. Administrateur wa tarafa alitembelea kuja kuona population yake ya Lulenge, sababu malalamiko ni mengi ya watoto wa Lulenge. Kwa kikao hiki mheshimiwa aliweza kutuonesha sababu ya maneno mawili makubwa. Ya kwanza tuliongea sababu ya usalama, usalama mdogo wenye kutanda katika sekta ya Lulenge. Nikwambia kwamba sekta ya Lulenge ina groupement tano. Kati ya hizo groupement moja ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbuliwa sana na maatrocité kila siku. Mimi kama kiongozi wa sekta niliwahi kumwonesha mheshimiwa hiyo situation dans les moyens plateau ya sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud ni yenye kusumbua mawazo. Yeye kama kiongozi wa tarafa angalie namna moja wala ingine, sababu raia wangu wa groupement ya Basimunyaka Sud wawe na amani. Hapa Kilembwe na mu groupement ya Basimunyaka Sud kuna distance ya 78 km. Sasa wakati adui amekwisha kupatikana mu sekta ya Lulenge mu groupement ya Basimunyaka Sud, Ina maana sisi raia wa sekta ya Lulenge tunapaswa kuwa makini, na kwa ile mheshimiwa aliweza kualika wakaaji wote wa sekta ya Lulenge kwa umoja, sababu ya kukingia adui mwenye kutaka kunyang'anya nchi yetu ya Kongo, nchi yetu ya Nord na Sud Kivu. Na kwa kweli mimi kama kiongozi wa sekta, na mimi niliwahi kuonesha population ya kwamba inatubidi tujenge umoja, undugu na usalama. Kuwa na usalama ni sisi wote kuelekeza mawazo kwa kukingia adui asipate njia, sababu Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi ametuambia ya kwamba le peuple d'abord. Yana maana sisi wote tunapaswa kwanza kukingia raia wetu, kukingia nchi yetu na wale wa agresseur. Mheshimiwa aliweza kuonesha pointi ya pili ilikuwa sababu ya kutafuta amani katika sekta ya Lulenge. Amani nataka kusema nini? Amani katika wami wa asili, le conflit coutumier. Wami wa asili hawapashwi kuwa na mamizozo kati yao. Wami wa asili wanapashwa kupendana, sababu wote wana lengo moja tu la kuchunga udongo wetu, mali na raia pamoja.
Naam, tukiachana na habari hizo za huko Kilembwe na kabla zaidi hatujaingia kwenye habari za mapambano ya huko Rugezi, eneo la tarafa la Fizi, wacha tuangazie katika habari za muji wa Baraka. Meya wa muji wa Baraka amewataka wanafunzi wa darasa la 4 la kikubwa wanaosubiri matokeo ya mitihani ya kitaifa ima examen d'etat kuwa na hali nzuri ya kusherekea alama zao, na hasa pale ambako wanakuwa wakitembea kiolela na pikipiki kwenye barabara ya taifa namba 5 na kwenye barabara za mitaa. Akiwa mbele ya chaneli yako Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya kwa muda wa muji wa Baraka, amesema ni kuwa tayari kuna madhara mengi yamekwisha weza kuripotiwa katika eneo tofauti za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wanafunzi ambao wanaonekana kusherekea kwa kupitiliza kiasi kwa alama zao kwa mwaka huu. Hivyo ameonyesha kuwa kuna vyombo vya usalama ambavyo vitakavyotengwa kwenye barabara tofauti za muji wa Baraka ili sheria ichukuliwe kwa wale ambao wataonekana kusherekea hasa kwa kutembeza pikipiki vibaya katika eneo tofauti za muji wa Baraka. Bi Emerite Tabisha Mungelwa, meya kwa muda wa muji wa Baraka, anaeleza yafuatayo.
Tunatangazia wanafunzi kweli, wanafunzi vijana bajene benye munamaliza somo la sita, hasa Kinshasa tumekwisha kuona maaksida. Kuna wenye walipata diplome haweko tena kwa sababu ya jazba kubwa kubwa sana. Kupata diplome inakuwa kama vile inakuwa kitu kingine, na kwa wakati huu diplome d'etat ni kama njoo mwanzo wa kuanza kusoma. Sasa diplome d'etat sio kitu, oneni ya kwamba unapata cheti cha wewe uanze sasa kusoma. Kwa hiyo waendeza pikipiki, association za mapikipiki, nanyi mtusaidie. Watoto wanaenda kwenye pikipiki wamelewa, wengine wanajipakiza ine tano kupikipiki moja, wanaitembeza sijue namna gani. Hasara ziko zinaripotiwa fasi nyingi. Kwa kukinga watoto, sisi serikali tunasema hivi, hatutaki ile majazba kwa kartasi ambayo haijakupa kitu. Hii kartasi ingaliki ya chini sana, ndo uanze sasa kusoma. Kuendeza mapikipiki, fanyeni ange na watoto ambao wako wanakamata mapikipiki kwa kufanya sherehe. Sio vibaya kufurahi mtu amepata kitu kizuri, lakini sherekeeni kwa akili, kwa kujua kwamba hapa naanza mwanzo, na pia msherekee mkijua ya kwamba mko wa responsable wa maisha na yenu na ya jamaa na ya jamii.
Wacha sasa tukamilishe habari zetu hizi kwa siku ya leo na habari za huko Rugezi ni kwamba mapambano makali yameshuhudiwa asubuhi ya siku ya tatu hii ya wiki tunayo ya tarehe 27 Agosti 2025 kati ya kundi la wazalendo la Biloze Bishambuke inayoongozwa naye Kamanda Ngoma Zito dhidi ya waasi wa Twirwaneho kwa ushirikiano na M23 maeneo ya Rugezi na Tembia Ngoma, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi, ambako wazalendo walifaulu kurudisha waasi hao nyuma. Amethibitisha hivyo mkuu kiongozi wa kundi hilo la wazalendo la FABB Kamanda Delfe Kalembe Ngoma Nzito. Katika mazungumzo nasi, kiongozi huyo ameonyesha kuwa ilikuwa ni asubuhi mapema ndiko waasi hao Wa Twirwaneho walikwenda kushambulia katika maeneo hayo ya Tembia Ngoma, ila bila mafanikio yoyote, huku wazalendo waliwasha moto mkali na kuweza kuwarejesha katika maeneo waliyotokea. Huyu ameomba kwa raia wa eneo hilo la milima mirefu ya tarafa la Fizi na Uvira kuendelea kuwekea matumaini vikosi vya wazalendo ambavyo vinaendelea kupatikana katika maeneo hayo, kwani wapo kwa ajili ya kuendelea kuwalindia usalama wao na mali zao. Kamanda Delfe Kalembe Ngoma Nzito anaeleza mengi kutokana na mapambano hayo.
Wakati nilitoka Uvira nilikuja mpaka nikuja shambulia adui mwenye kuketi hapa Rugezi, tuangalie gisi itaweza ingia nani Minembwe. Raia watulie, watulie, maana adui tutamkadiria. Okay, kwa siku ya leo tuliingia katika mapambano ndipo asubuhi mpaka mida hii kabisa, ushambulizi ni mwingi, hakuna tatizo, lakini adui tumeona tumemshambulia zaidi. Hatuna muda wa kupatia adui nyakati ya kusema kama eti akiti ndani ya vijiji vyetu. Sisi ndio tunajihami kushambulia adui na tutaendelea kumshambulia kama arudi nyuma, mpaka tutashambulia adui mpaka mwisho. Mapambano hivi tulikuwa na mapambano Timbia Ngoma, kwenye kempe ya Timbia Ngoma, Rugezi kwa sabuni, Badizi, pale kote tulishambulia kabisa, tulishambulia adui. Tumesukuma adui, hatuwezi tukarudi nyuma, tulikuwa na nguvu za zaidi, hata kesho mpaka tushambuliane hadi mwisho. Mapambano simamia moja Bigaragara, wengine wamesimamia Badizi, ni hapo hivyo. Jinsi tumeona jinsi tumejipanga, haya watulie, wawe tulivu, maana tumesimama imara kwa kushambulia adui. Amepanda kuingia Kundo ndo eti ataenda Uvira, lakini nyuma yake kuna moto kipepeo, tutamupiga hadi mwisho kabisa. Gari zimejaa za kumupiga. Bilani yeye ni kusema kama adui tumemrepuse tu nafasi zimoja tumemrepuse, kuna nafasi zingine nafasi kidogo, makepe kidogo, lakini bila ndio maiti ndio zenyewe zinaonekana onekana, lakini hakuna mateka. Kwa hiyo tuna nguvu zaidi, maana ya kuonana na FARDC na president wetu kutuakuie, tumekuwa na nguvu nyingi, na huyu adui alikuwa mwingi, lakini tumeona adui ameregea zaidi na tutamrepuse, maana adui alikuwa anajirundika huku Rugezi, lakini tumeona jinsi adui amejipanga ni wa kidogo zaidi.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo basi hatuna la ziada kwa kutamatisha habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunathamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena kusubscribe kwenye channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili uwe na urahisi wa kuendelea kupata habari zetu ambazo tunakuwa tukizitoa kwa saa na dakika. Tunakumbusha mara tena, tunakutangazia matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kucomment, kulike na kushare kwa wengine habari hizi. Tunakutakia kila la heri, twasema kwa heri.